Arsenal vs Manchester United inapatana katika game week 23 pia ama PL 23 venye huu utaita, na ni second time wanapatana katika msimu huu. This is the second game, the second leg of the season, na Manchester United inapatana na Arsenal. First leg Arsenal ilipiga Manchester United kwao bao 1-0. Game ikiwa tough, Manchester United waki possess, possession ilikuwa juu, everything Manchester United ilikuwa juu, but points Arsenal walienda na pointi 3 kutoka Old Trafford. So sasa wakati huu tena wanapatana katika uwanja wa Emirates. Arsenal ikikaribisha Manchester United, same team but different manager now. Kwa upande wa Manchester United walimpiga wakiwa na Amorim, sasa leo wako na Carrick. Yeah. Hiyo ni baadhi ya maneno tunaenda kuongelea hapa katika 273 Sports Corner, and I'm your guy Kelvin Leshan.
MCJ mwenyewe ndani ya nyumba.
Jama, na this is PL23, nikukumbushe tu tena ambayo kuna magame kadhaa interesting, but a big game ikiwa ni ya Manchester United versus Arsenal. So ebu tupatie a rough nini, your rough thing, your rough ni
Hapo hakuna mambo na kitu tutaongea mingi hapo kusema ukweli, sababu kusema ukweli kila mtu anaona venye game ziko EPL, venye mchezo zinaendelea. Mwana Arsenal ako top, ako juu na ameiva kaiva vizuri. Mwana Arsenal tuseme unja hapa tunaambiana ukweli. Hapa mimi ni mtu wa Chelsea na mimi kusema ukweli tunaongea ukweli hapa. Arsenal ameiva. Na Man U unajua tusijidanganye. Eti tuliwin game nyingine moja, yes muli perform. Makofi vizuri sana. Muli perform hapo nakubali tena mulicheza game poa sana. Na Michael Carrick amebadilisha ile team na first game. Mimi ilinifurahisha kabisa kabisa.
So
So kitu najaribu kusema hapa ni tusidhani game itakuwa ngumu pale Emirates. Kwa upande wangu game itakuwa ngumu. Mwana Arsenal sasa
So tusiende sana. Nimesikia umesema tuongelee facts.
yeah.
Na pia history never lie. Sawa? Sawa. So Manchester United, Amorim ashai coach Manchester United akiwa interim after Ralf Rangnick kuondoka Manchester United. Correct?
Ni ukweli hiyo maneno.
Na Michael Carrick na Arteta akiwa na kikosi yake ya first 11, Amorim akiwa Carrick, Michael Carrick akiwa interim alimpiga. Correct? Alimpiga mabao 3-2 na hata ni comeback. Sawa? So anaipatana tena na huyu Michael Carrick anapatana tena na huyu Arteta. Same formation tu. Na unajua kama formation ili break Pep. Unajua venye Pep ni mnoma. Ndio ni game moja amecoach hapo Manchester United. But ukijaribu kuangalia history ya Michael Carrick akiwa Manchester United, alicoach Manchester United akiwa alicoach game 3. Alishinda Villarreal, akadraw na Chelsea na akachapa Arsenal, of which Manchester United was in a bad form kabisa wakati huo. But this same time wanapatana hapa Emirates. Yeah?
Sasa wewe hata nikuulize, unadhani mwana Manchester utaokota points Emirates? Tuanzie hapo.
Sawa. Tukirudi tu kwa hii season zingine, Manchester, ngoja, tunaongelea facts.
Swali
Umesema facts.
haina shida. Fact.
Umesema facts.
Na ukiongea fact
So mimi naenda facts. So tangu 20 season ya, acha hata nianze ya 2018 20 hivyo, hakuna siku Arsenal imetoka na pointi 6 season mzima kwa Manchester. Mingi ishaitoka ni 4. Ilipiga ikakuja ikachapa draw. That's hapo ndio mingi ishaifanyika. Sawa? Na Manchester United kuingia Emirates si mara ya kwanza Manchester United kuipiga Arsenal Emirates. Haitakuwa mara ya kwanza. History never lie. Manchester United imeichapa Arsenal Emirates vizuri sana. Kuna wakati ingine iliwapiga mabao 3-2 hivi same same Arsenal. So tukiongelea sasa facts ya Amorim, Ya nini? Do you think Arsenal itachukua pointi 6
Mimi nakwambia hapa live on camera, live game ya Man U na Arsenal.
hii season?
Mwana Manchester atakufa pale Emirates.
Atakufa.
Atakufa pale. Game itakuwa ngumu. Mtu anasema game itakuwa ngumu, there is no any game itakuwa ngumu. Yes, ni derby but hakuna game itakuwa ngumu. Pale Arsenal hataki mchezo, itakuwa kama final. Arsenal pale wanaenda kupiga bao mbili safi.
So prediction yako kwa hiyo game ya Manchester, ya Arsenal na Manchester?
Itakuwa 2-0.
2-0.
Yeah.
Sesko hawezi fanya kitu.
Hakuna kitu pale baba. Pale nyuma Saliba amefunga pale bana. Pale ile wall mzima.
But si mara ya kwanza pia Arsenal kufungwa na hiyo defense. Ndio defense ya Arsenal ni noma, but kwani wafungangwe?
Si eti ndio nakwambia aje, ndio nakwambia aje.
So nataka kusema nini, kina pesa ya Mbeumo leo itafanya kazi.
Mbeumo atafanya kitu Emirates pale baba. Pale ni kichinjio hiyo siku. Ni kichinjio baba.
So mimi nataka tu kuinvite watu wakuje comment section, hebu tuongelee tu history ya Manchester United.
Pale mwana Manchester atakufa wenzangu. Watu wa comment hapo baba. Sisi kama watu wa timu pia sisi unajua sasa tunaona vitu venye msifuatilie history sana, tunaangalia venye vitu ziko kwa ground. Unaona? Mambo zimebadilika siku hizi. Na kusema kweli mwana Arsenal ameiva. Kitu imeiva imeiva. Sasa tuache mambo mingi, oh, mara sijui history, mara sijui Mwana Arsenal yako form. Na anaenda kuumiza mwana Manchester. The Red Devils atakufa kule Emirates.
Well, sawa. Na hiyo ndio prediction yako ya Manchester United versus Arsenal, but kuna magame kadhaa pia. Kuna West Ham na Sunderland.
Well, West Ham, okay, game ya West Ham na Sunderland hapo kuna goal goal.
Tukipitia tu haraka haraka ukiupatia watu predictions.
Sababu zote bado kuna kuyumba yumba kwa hizo timu zote bado. Yeah.
Pia ulisema juzi game ya Manchester United na Man City iko na goal goal, so kumaanisha we ni mwongo. Sawa, kwa Burnley Tottenham.
Usiseme mimi ni muongo bana. Game ya Man City na Man City bao zilikataa kusema kweli.
Man City bao zilikataa.
Bao zilikataa. Kuna bao zilikataa pale mingi sana.
Hebu tuambie bao zilikataa za Man City.
Bana kuna mpira pale zilipigwa post nyingi sana.
Gani zimepigwa post?
Goal goal pale wangepata bao mbili hata moja pale.
Do you know Senne Lammens ameshika ball moja?
Na nani tuendelee na nini ya nini hiyo game mabao zilikataa. Mibao inaweza venye inaweza kataa kama game zingine.
Do you know Manchester ilipiga Man City 5-0?
Ilipiga si tuache na Man U mnapenda history. Tumechoka na history saa zote.
Do you know Senne Lammens alishika bao moja dangerous kwa game ya Manchester United?
Tumechoka na history. Watu wa Manchester please, history tumechoka na haina shida, ilishapita.
Si history, ni game ya Sunday ilipita. Senne Lammens alishika ball moja dangerous na ilitolewa na Dalot hata. Hiyo ndio ilikuwa dangerous. Haaland hakufanya kitu. So sawa, Burnley Tottenham.
Burnley Tottenham, Tote kichwa.
So Man City Wolves.
Man City Wolves. Hapo kuna bao mingi hapa. Unajua Wolves bado ni timu ile inachapanga tu bao lakini City kichwa.
So Bournemouth Liverpool.
Bournemouth Liverpool goal goal. Liverpool sasa sijui nini inafanya Liverpool sababu wanaanza kuwatinga mapema mapema, wanakuja wanaokotwa baadaye. Goal goal iko hapo lakini Liverpool pia wanaweza win hiyo game.
So on Sunday Brentford Forest,
Brentford mwanamsitu na Brentford goal goal iko hapo tena bao mingi sana hata 3-3 ama 2-1.
Palace na Chelsea.
Palace na Chelsea goal goal iko hapo, Chelsea kichwa.
Usiende, mi naona Mateta akisababisha, but anyway, Newcastle versus Villa.
Ile ni the Blues baba. Newcastle versus Aston. Hiyo ni game kubwa, game kubwa sana. Napea Aston Villa kichwa.
So Arsenal Manchester ushasema, then Monday kutakuwa na Everton na Leeds.
Monday Everton na Leeds. Everton kichwa.
Yeah, hiyo ndio prediction yako. So hebu tuambie kwa comment section kama huyu jamaa ako right ama ako wrong. But kuna maneno mingi mimi nakubaliana na kwa sababu he's talking about history. As Manchester United fan we know about history. Na pia tukienda hiyo history anahepa. But anyway, imekuwa true sana. We say thank you for kila siku ukiwa hapa kila wiki kutufuatilia. We can't take it for granted manze. Imekuwa true sana. We say thank you and si wapatie bye bye, alafu to meet next week.
Manze, tuonane majamaa, wale wanatusupport manze, big up kila siku, wale wana subscribe, wale wana follow, wale wana repost, wale kila mtu yani bora unafanya unatusupport manze. Tunashukuru, hatuna kitu kingine tunaweza kupatia. Sisi tutakuwa tunakupatia update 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 ya EPL venye unataka, si ndio?
Yeah.
Bye bye majamaa.
Yeah, and let's meet on the next video. Sasa, peace.